Sawa, sasa ni wakati mzuri, wakati wa maswali. Mimi naupenda sana wakati wa maswali hata kuliko wakati wa mafundisho ya kawaida, kwa sababu huu ni wakati ambapo mtu unaweza kusema kile ambacho twaweza tukajifunza kwa pamoja na kile ambacho ni cha kipekee. Kwa hiyo ni wakati ambapo ni mzuri sana. Bwana asifiwe sana. Katika swali la kwanza ambalo tunalo inasema, je, ni sahihi mchumba ambaye hujaenda kutoa taarifa kwao kujua makazi unayofanya, kujua kazi unayofanya, kujua kipato cha mshahara wako na kadhalika? Bwana asifiwe sana. Mmesikia swali? Lengo ni kujifunza wote. Je, ni sahihi kwa mchumba ambaye hujaenda kutoa taarifa kwao kujua kazi unayofanya, kujua habari ya maisha yako, kujua mshahara ulionao, kujua je, ni sahihi? Bwana asifiwe sana. Sasa sijui kama muda utakutosha nikikushirikisha. Nishirikishe watu wawili tu wanisaidie tujibu hilo swali, wawili tu, alafu mimi mwenyewe nitamalizia. Ni sahihi jamani, mchumba? Swali ni kwamba mchumba hujaenda kwao kutoa taarifa, kwao hawakujui kwamba wewe ni mchumba, wewe na yeye tu ndio mnafahamiana kwamba ni wachumba. Je, ni sahihi kumwambia habari ya kazi unayofanya, mshahara kiwango gani unapata, una nyumba au huna, una gari au huna, nini? Je, ni sahihi kumwambia? Watu wawili tu. Bwana asifiwe sana. Wawili, okay, sawa. Mwalimu, karibu Nimrod. Asante sana.
Bwana Yesu
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi kutokana na swali ambalo limeulizwa, ni sahihi yule mchumba wako kujua kazi unayoifanya, vitu ulivyo navyo, na hiyo itakusaidia wakati ambapo yeye atakuja kwa sababu ya amejua ukweli. Kuna muda mwingine ukimdanganya ukamwambia una gari afu hauna, mwisho wa siku kaondoa ule uaminifu. Amina. Mimi nachukulia mfano wakati mimi tuseme nimeanzisha mahusiano na mke wangu, kitu cha kwanza nilichomwambia, kwa sababu mimi mara wakati yeye ananiona si uhalisia wa nyumbani kwetu, cha kwanza aliniona katika mazingira ambayo yana fedha, yaani tuseme maisha mazuri, magari yamepaki nje, lakini kiuhalisia mimi niko mbali sana na yale magari. Ipo nyumbani kwetu hakuna hata baiskeli. Amina.
Amen.
Na yeye hata kule kwao alipo ni maisha kidogo mazuri kuliko nyumbani kwetu. Kwa nilichokifanya kwanza ni apajue nyumbani. Na alipopafahamu nyumbani akapaona hapa ndo nyumbani, kile ndo choo cha nyumbani, kile ndo na sisi pale nyumbani. Mama alimtega kwanza akaoge kwa ile bafu ambayo hata unafunika kwanza na nguo Na gunia.
Na gunia.
Je, atakwenda? Amina. Alienda akaoga na akarudi. Alivyomaliza, wakati yeye ameondoka, kwa sababu tulikuwa ni kijijini tunarudi mjini, sisi tumerudi mjini, mama akanipigia, huyo ni mke.
Huyo ni mke.
Lakini kikubwa ni ukweli. Kwa hiyo ningemdanganya kutokana na mazingira yanayoishi ya magari na nini, mwisho wa siku huenda angeujua ule ukweli kule, labda ingeleta shida. Lakini mimi nahisi kama yeye ni ana nia, ukimwambia ukweli uhalisia kabisa, ni rahisi kugundua kama huyu ndiye anayekufaa.
Amen. Asante. Kwa mtazamo wa Mwalimu Nimrod kwamba ni sahihi kumwambia ukweli ili ajue ukweli na akupende kwa ule ukweli ambao upo. Simba ameshajibu, inaendana vile. Okay, asante. Labda jibu la mwisho niliona umenyosha. Okay. Wote wanajibu kwamba ni sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwamba ni sahihi kumwonyesha. Sasa kitu ambacho nitaka nizungumzie, Ni kwamba kwa upande mmoja ama mwingine ni sahihi. Nitaka nizungumzie hivi. Ni sahihi ajue. Ila kwa upande wa pili kuna kitu ambacho nataka nikiweke kama attention kidogo pale, kama angalizo fulani hivi ambalo ni la kuangalia. Kama bado tu mnaongea ongea huku barabarani, haitoshi kuwa ni kiwango cha kutosha cha uchumba. Haitoshi. Kwa sababu shida iliyopo ni kwamba ni kweli anaweza kajua. Akishajua kwamba unapokea shilingi milioni 3.5, mishahara anajua watu wengi 300,000, 400,000, waliojitahidi sana 500,000, wasomi na wenye nani 700,000. Sasa ndio anajua ndio mishahara. Kwa hiyo unaweza kuambia mshahara wangu ni 350,000, maana mimi ni profesa au ni nani au ni nani. Kwa hiyo anaweza kuja kwa sababu ya vitu. Pia hiyo ni angalizo lazima uliangalie. Kwa hiyo ninachotaka niseme ni kwamba ni vizuri kumwambia kila kitu, lakini ikiwezekana hakikisha uchumba wenu unakuwa wazi kama sehemu ya kujulikana. Halafu baada ya hapo onyeshaneni vitu sasa, ambianeni chochote, ili kama huo uchumba unaendelea uendelee, kama hauendelei uendelee, kwa sababu kuna urafiki. Urafiki, mimi naweza nikawa na marafiki labda sijachumbia ama sijaoa, naweza nikawa na marafiki wasichana 4 5, wakajua nafanya kazi gani, wakajua napokea mshahara gani, wakajua gari ndio nayo ni ya kwangu au ni ya kampuni, wakajua. Kwa hiyo anaweza kaja mtu lakini kwa sababu ya vitu, hiyo ndio kitu ambacho nachelea, asija kaja mtu kwa ajili ya vitu. Kwa hiyo ni sawa kumwambia, ni sawa, kwa sababu pia ukimdanganya alafu akaja kujua kweli baadaye. Kuna binti mmoja wanamrusha sana kwenye mitandao ya kijamii. Huyu binti wanapomrusha amevaa gauni la harusi, shela la harusi. Lakini sasa kwenye ile clip analalamika kwamba yule bwana amemwacha siku ya harusi. Na anapolalamika anasema hivi, anasema ameniacha yeye, anatafuta eti mtu asiye na mtoto. Mtu asiye na mtoto utampata wapi kwenye hii dunia ambayo tunaishi? Watu wengi wana watoto sasa hivi, mpaka wanafunzi wanazaaga watoto. Atafute basi, kama atapata mtu asiye na mtoto atampata wapi? Unaona? Sasa kwa upande mmoja anakuwa kama yuko sawa, lakini kwa upande wa pili hayuko sawa, kwa sababu alimficha yule bwana kwamba yeye ana mtoto. Alimficha kwamba alishaolewa. Alimficha kwamba alishazaa. Anakuchumbia, mwambie bwana, unanichumbia utaniweza? Je, mimi unafahamu unavyoniona hapa, nikiwa shuleni niliwahi kuzaa mtoto. Nina mtoto sasa hivi ana miaka 8. Huyo mtoto anakaa na bibi yake sasa hivi, na wewe unakuja. Je, akiyajua hayo mapema yatamsaidia, akiingia akimpata yule mtoto au akimuona hatapata shida. Lakini ukimficha, mimi unajua sijawahi kukutana na mwanamke, sijawahi kukutana na mwanaume, unajua kwenye maisha yangu mimi kwa kweli wanawake wako mbali sana, yani mimi niko mbali na dhambi, niko mbali na nini, unamficha, hakuna shida. Mkisha chumbiana sasa katikati ya uchumba au mmeshaoana, mmefunga na harusi, anakuja kugundua na watoto watatu wanne, hujamwambia, wamama wale wengine anakuja kuuliza imekuwaje nini. Sasa wakati mwingine unaweza kuleta matatizo yasiyo na sababu. Bwana asifiwe sana. Inawezekana usimwambie kila kitu. Kwa mfano, mtu ambaye hajaolewa, hujaoana, anakuuliza mshahara wako ni shilingi ngapi? Wa nini? Wa nini? Niambie mshahara wewe ni wa nini? Hatujachumbiana, hatujapelekana hata kwa wazazi, hata kwa wachungaji hatujafika. Unataka kujua mshahara wangu ili? Bwana asifiwe sana. Ili, hebu niambie. Na ndio huko ambako mtu anaweza kawa anapokea milioni, anaweza akamjaribu akamwambia mimi nalipwa 75,000. Aone. 75 utakaje na mimi? Mimi siwezi kuolewa na mtu ambaye ana 75. Unaona? Kwa sababu ukimwambia milioni na nusu nalipwa, anaweza kaja kwa sababu ya milioni na nusu. Anajua ukilipwa milioni na nusu atakuwa anakuchanganya changanya mpaka wewe unazileta zote nyumbani. Bwana asifiwe sana. Zimfikie mezani. Kwa hiyo ni vizuri kumwambia, lakini ni vizuri uchumba wenu kuutambulisha. Chumba ambazo zinaumiza sana ni chumba za siri.
Kule kuficha ficha chumba za siri za siri za siri za siri za siri. Uchumba wetu ni wa siri. Ukimwambia tuambie wachungaji, anasema ah, achana na hiyo haraka ya nini? Ukimwambia tukamwambie wazazi, anasema ah, we una haraka gani bwana, lazima tuna nini? Siri siri siri. Unaweza kukaa miaka 3 unamngojea mtu anasoma, kwa sababu uchumba ni siri. Baada ya miaka 3 anasema mimi nimepata mtu mwingine. Miaka 3 kakupotezea muda na vitu kama vile. Lakini ukiwa wazi mapema itasaidia. Wakati mwingine ukiwa wazi, wazazi watakwambia we kijana, tunaona unamfuatilia binti yetu mara kwa mara, unamsindikiza akitoka shule. Huyu binti keshalipiwa mahari. Unaambia ah, mzee, asante kwa kunisaidia. Bwana asifiwe sana. Kabla sijaingizwa mkenge, kabla sijaingizwa shule, asante kwa kunisaidia. Anakusaidia mzee. Wako wengine unamsindikiza tu binti, si ni mchumba wako, unafika pale baba mkwe anakuambia, we kijana, sikiliza, tumeshapokea ng'ombe 8 hapa, tunangoja 4. Kila siku nakuona, kila siku sikiliza. Binti anambia, jamani baba, baba kitu gani wewe? Unataka kutuletea aibu nini hapa? Hey, hey, hey. Na wewe unapata picha, kumbe mtu keshachumbiwa huyu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuficha ficha ni tatizo. Kwa hiyo wakati mwingine mwambie, lakini hekima inahitaji. Kuna vitu ambavyo vya kumwambia anahitaji tu kuvijua, vingine si lazima. Okay, sawa. Swali lingine, kwa nini Esau aliuza ukubwa wake kwa mdogo wake? Hili ni swali la kwanza. La pili, baba anaweza kumchagulia mwanaye mke na kwa nini afanye hivi? Okay, kwa ajili ya muda, swali la kwanza, kwa nini aliuza? Aliuza ile haki ya ukubwa wa kwanza kwake. Kuna siku ambapo alikuwa na njaa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao wanasema njaa si mchezo. Kuna jamaa mmoja namfahamu, rafiki yangu huko Juujuu huko zamani, alikuwa na t-shirt lake fulani analivaa, alafu analichomekea. Huku mgongoni limeandikwa njaa si mchezo. Kaya anapita nalo wale njaa si mchezo. Sijamsahau huyo mtu. Njaa si mchezo. Sasa huyu jamaa kuna siku njaa imemkamata. Njaa ilipokuwa imemkamata kwa kweli, yani njaa. Akaona leo nitazimia, unajua. Mbona hata sijafunga siku kwenye maombi? Hii hali ya leo ni hali gani? Sasa aliporudi nyumbani akamkuta huyu jamaa alikuwa na kaka na mama yake wamepika pika michuzi ya dengu. Dengu kabisa. Wala sio dengu za kibiblia, dengu. Mchuzi dengu, kuna watu wakizipika dengu mchuzi wake. Oho, jamaa amekuja pale anasikia harufu nzuri ya mchuzi wa dengu. Na chakula kitamu kimeandaliwa, njaa imemkamata. Akamwambia bwana mdogo, leta msosi kidogo hapa nini nani. Anaambia we, msosi gani wewe? Ameenda kuwinda wanyama labda amekosa, hajapata nyama. Achana, huu msosi ni wa kwangu tu, haunitoshi nini na nini. Sasa wewe bana nipe chakula ni ile mchuzi kidogo tu. Ameleta bakuli lake pale mchuzi kidogo. Alipoleta yule kijana akamwambia sasa sikiliza. Kama unataka mchuzi nikupe, nipe haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Nipe haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Sasa njaa imemkamata. Jamaa akasema, haki ya mzaliwa wa kwanza kitu gani wewe? Hamna shida, wewe zaliwa kwanza basi mimi nazaliwa pili. Kwani kuna shida gani? Leta mchuzi. Sasa katika Biblia maneno huwa ni muhimu, yanaumba. Alafu nyakati zile Yesu Kristo hajaja. Kwa hiyo kila jambo linalofanyika kwa neno au kwa tendo linakuwa vile vile. Ndio maana hata mtu akisema niapie kwa Bwana, akiapa inashika vile vile. Akikataa yani hivyo ilikuwa vile. Kwa hiyo alipomwambia chukua hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza, akampakulia chakula la dengu, chakula cha jamaa likakaa likaanza kujichana. Safi, eti haki ya mzaliwa wa kwanza. Tunakufa kwa njaa hapa, haki ya mzaliwa wa kwanza kitu gani? Hakujua kwamba madhara ni makubwa sana baadaye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haki ikapotea jinsi hiyo. Ni jinsi hiyo ilipotea. Ilipotea kwa chakula tu. Kwa chakula kabisa. Akaharibu haki ya mzaliwa wa kwanza. Chakula kabisa. Okay, hii swali la kwanza. Swali la pili, baba anaweza kumchagulia mwanamke? Kumchagulia mwanaye mwanamke? Na kama anaweza ni kwa nini afanye hivi? Haya, mnisaidie. Je, baba anaweza kumchagulia mwanaye mwanamke? Wala sio baba tu, hata mama pia anaweza kumchagulia, na kama anaweza kwa nini? Mtu mmoja au wawili? Hamjui? Haya, Elisha.
Okay, baba anaweza. Kwa nini anaweza?
Anaweza kwa sababu kuna ni waoga, hawajui kuongea na wanawake kabisa. Kwa hiyo sasa ukiangalia unaona umri unaenda na huyu mtoto atakaa hivi bila kuoa. Kwa hiyo inabidi umchagulie mwanamke sahihi, unajua atamfaa, unamuolesha. Na zamani ilikuwa ni kwamba kwa sababu sasa hivi mambo ya utandawazi, lakini zamani baba anaangalia anaona kabisa huyu kijana akiendelea hivi atakuja kuharibikia hapa nyumbani, atakuwa yani baba ambaye hamna mtu atamkubali. Kwa hiyo walikuwa wanaongea na ile familia, wanamleta mama anakaa ndani, wewe unaingia ndani unamkuta, unaambia kuna mgeni ndani. Nimeisha. Ndio hivyo tu.
Okay, sawa, baba anaweza kwa hiyo, kwa jibu la kwanza. Jibu la pili.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijapishana sana na mchangiaji alitangulia, lakini mimi naweza kusema kwamba mzazi anaweza kumchagulia mtoto wake mke, lakini asimlazimishe, kwa sababu mzazi ni mtu ambaye amepevuka kiakili, anafahamu mambo mengi, ana uzoefu katika mambo mengi kwenye maisha. Kwa hiyo kuna vitu anaweza akawa anaviona ambavyo mtoto yeye havioni. Kwa hiyo anaweza akamuita tu akamwambia, mwanangu, naona mtu fulani anaweza akakufaa kwenye maisha, lakini asilazimishe ile kwamba sasa mpaka anaandaa harusi, anaandaa kila kitu na nini. Ile ni mbaya, kwa sababu mwisho wa siku wanaoenda kuishi ni wale watu wawili. Kwa hiyo lazima wao wenyewe waridhiane kwamba wako tayari kuishi pamoja.
Asante. Bwana asifiwe sana. Ya hili ni jibu. Majibu haya ni mazuri sana na nafurahi vile kwa sababu inanisaidia nisiwe na muda mrefu sana wa kujibu. Lakini kitu ambacho ni cha muhimu, baba anaweza na mama pia anaweza. Lakini kama walivyosema, anaweza kutoa mapendekezo, anaweza kukushauri, kwa sababu wale wazee ni kweli wana vitu vingi wameona, wana mambo mengi wameona. Wakati mwingine unataka kuoa, unaweza kusema kwamba mimi nahitaji kuoa. Anaweza kuambia unataka kuoa wapi, umeshapata mchumba? Ukimwambia bado, anasema okay mwanangu, wanaongea na mke wake baadaye, kesho, kesho. Vipi mwanangu, umeshapata mchumba? Ukimwambia bado, anambia lakini tulikuwa tunaongea na mama yako, tukaona nyumba ya kina fulani inakufaa. Kuna binti yao pale mmoja, naona ndio amemaliza shule hivi karibuni, au ndio hivi, yule binti anakufaa. Unaweza kumwambia baba, lakini sasa unajua tumetoa tu kama mawazo na nini. Wanaweza, kwa sababu zamani hata sasa ziko nyumba ambazo kwa sababu moja ama nyingine hazifai sana kuoa. Kuna sababu mbalimbali, nyingine zina malana, nyingine zina mavitu fulani, mamikosi, nyingine zina vitu fulani. Sasa wazazi walikuwa na jinsi ambavyo wanajua. Kuna nyumba ambazo wanajua kabisa ukioa pale unaweza kukaa na mke, na ukioa pale huwezi kukaa na mke, au maisha yanakwenda na mambo mengine. Kwa hiyo wazazi wanajua. Kwa hiyo kwa sababu wanajua wanaweza akachagua, lakini wasifanye kama sheria, wasifanye kama lazima. Lazima tumesema usipofanya hivi lazima hapana, sio lazima, kwa sababu si ndio tunaenda kuishi. Na washukuru wazazi, mmenichagulia huyu, lakini mimi ninaye mwingine. Kuna jana nilikuwa naongea na kijana mmoja, akawa ananieleza kwamba baba yake yeye ni mtu wa huko Dodoma huko, akawa ananieleza jinsi ambavyo baba yake kila akienda kule Dodoma anamwambia, mwanangu, umri unaenda, unatakiwa kuoa na mambo mengine. Sasa yeye kijana anaishi huko Moshi, baba yake huko Dodoma na mama yake wanamwambia umri unaenda, umri unaenda. Na wao kule Dodoma wana wasiwasi huyu kijana anaishi na mtu huku, labda na mwanamke, kwa sababu kwa umri wake hawezi kuishi mwenyewe. Kwa hiyo lakini yeye hajaoa kweli. Sasa akasema wale wazazi baada ya kupita muda alivyoambia sijaoa sijaoa, hivi karibuni wamemjulisha kwamba wamempatia mchumba, na huyo mchumba ni binti wa nyumba fulani. Sasa yeye anasema hiyo nyumba anaifahamu na huyo binti anamfahamu. Nikamwambia okay, kwa hiyo sasa process inaendelea, tunataka tupeleke barua za uchumba na kishika uchumba na nini na nini, inabidi tu tuendelee na mambo mengine. Nikamwambia lakini binti anakufaa kama wazazi walivyokuchagulia na nini. Sasa anafaa kabisa, ni nyumba ambayo inafahamika na ina watoto tu wazuri na ni anafaa. Lakini amechaguliwa na wazazi wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana, ingawa ni vizuri kuwa katika kamo ambalo waweza kuchagua mchumba mwenyewe kwenye nyakati tunazo anayekufaa na mambo mengine, lakini wakati mwingine uchaguzi wetu unakuwa sio mzuri sana. Bwana asifiwe sana. Watu wawili wameshajibu. Nitaka niendelee na swali lingine, au wewe unataka kuongezea hapo? Uko pale pale karibu. Washa mic.
Asante baba kwa sauti. Mimi nilipenda kujua pale. Sasa kumchagulia sawa. Sasa hata kama ana miaka 50 afu ni mzembe, na anajua babake ana kila kitu, afu yeye hataki kutumika. Yaani unamchagulia mke, unampelekea mali, afu akitaka unampa nyumba na kaa bure, ajue kwenda kutafuta chochote, afu anakwambia papa, hapa sina chakula nyumbani. Hiyo nayo inakuwaje?
Yeah. Okay, asante. Ya, hiyo ni hoja nyingine, lakini kama mzazi atafanya hivyo, basi atakuwa labda akaamua kubeba majukumu ambayo si yake. Anachozungumzia ni kwamba, je, kama ni mtoto ambaye ni mzembe, ana miaka zaidi ya 50, hafanyi kazi, analala tu nyumbani, alafu baba aseme sasa huyu mtoto miaka inaenda, acha nitafutie mke. Anamtafutia mke, akishamtafutia alafu analala nyumbani, haendi kazini, afanye nini? Anakaa siku mbili anamwambia baba, hatuna chakula huko. Baba alete chakula walishe. Sasa hiyo kama baba atafanya hiyo, kama hiyo ni issue nyingine kabisa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni issue nyingine kabisa na jambo lingine, na hiyo haiwezi kukubalika. Lazima baba pia anapofanya hivyo anajua pia aina ya watoto alionao. Kama anajua sasa ni litoto lizembe, halitaenda kazini, litalala, litatuelemea. Hamna, hawamuolei, wanamwacha tu. Wanamwacha. Lakini wakijua kabisa ni mchapakazi, anaweza kupiga hatua kwenye mambo, basi anaweza wakamchagulia. Bwana asifiwe sana. Asante. Kwa ajili ya muda, kuna swali lingine hapa. Kama mke wako anakabiliwa na roho za kifamilia na ameombewa na matokeo ni madogo, nini kifanyike? Kama mke wako anakabiliwa na roho za kifamilia, kuna maroho yanamfuata huko kwao, yale maroho ya mahasira, maroho yale ya chuki, maroho ya ajabu ajabu ya kifamilia ambayo yanafuatilia magonjwa ya familia, kaombewa ombewa sana na vitu vingine kama hivyo, lakini hapati, hajafunguliwa. Na pia sasa nini kifanyike kama hivyo? Mtu mmoja tu, kwa sababu hilo halihitaji majibu mengi sana. Mtu mmoja. Hakuna. Karibu.
Uhalisia, ufunguliwaji ni hatua kwa hatua, si kitu cha siku moja, wiki moja, mwezi mmoja kinaweza kumfanya mtu kuwa huru. Kuna mwingine kulingana na kifungo alichofunga inaweza ikachukua muda mpaka akawa huru, lakini tunaamini katika jina la Yesu kwamba Yesu alisema yote yamemalizika pale msalabani. Kwa hiyo lazima, haijalishi kwamba ni muda gani utachukua, lakini Mungu atamfungua kabisa, ila inakuwa ni hatua kwa hatua na kwa muda, kwa maana anahitaji kujifunza neno, anahitaji kuomba, anahitaji kulitendea neno la Mungu kazi. Katika mchakato huo, kadiri anavyoendelea hivyo ndivyo Mungu anavyoweza kumfungua. Kuna mwingine anawekwa huru kwa neno tu. Lile neno la Mungu atakapolijua linaleta nuru maishani mwake, linamsaidia kufunguliwa. Wakati mwingine maombi, kila kitu kinachotokea katika maisha yake na vile atakavyokubali kubadilishwa na neno, ndivyo atakavyoendelea kufunguliwa siku baada ya siku. Kwa hiyo kufunguliwa kupo na inakuja hatua kwa hatua.
Asante. Asante sana. Bwana asifiwe sana. Ya jibu hilo ni jibu ambalo ni zuri kabisa kama jinsi ambavyo liko, lakini pia niweze kuongezea tu kwamba kama alivyosema kwamba ufunguliwaji ni hatua kwa hatua. Kuna wengine hawafunguliwi vitu vyote na vifungo vyote walivyonavyo kwa siku moja, kwa sababu inategemea na kitu ambacho anakishughulikia. Kwa mfano kama mhubiri au maombezi anashughulikia magonjwa, akitoka mbele kifungo kitakachofunguliwa ni magonjwa. Siku nyingine labda mtu anashughulikia hasira na chuki, akitoka kuombea atakachofunguliwa ni hasira na chuki. Siku nyingine labda anachoshughulikiwa ni hasara anazosababisha au chochote kile, akitoka sasa ni hatua kwa hatua. Lakini kama imepita miaka mingi, muda mrefu, ameombewa siku baada ya siku, labda abadilike, afunguliwe, afanye vile na mambo mengine. Pia niseme watu wengine wanahitaji ushauri maalumu wa kichungaji. Kwa hiyo unaweza wewe pamoja na mke wako mkaenda kwa mchungaji, mkaambia tunataka tukumuone, mkapata appointment, mkakaa pamoja, mkasema tumekuja kwa sababu mke wangu au mume wangu analo tatizo ABC na hili tatizo ABC limeombewa. Nakumbuka kulikuwa na hivi, kuna maombi yalifanyika, kuna hali ya kufunga yalifanyika na baada ya hapo kuna hali zimetokea, lakini kuna hali fulani imekaa hapo toka Januari tunaishughulikia mpaka huu ni mwezi wa 10 bado hajafunguliwa. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunaomba tupate ushauri wa ziada. Sasa kwenye maongezi mchungaji atajua jinsi ya kuwashauri na jinsi ya kujua ni wapi mlipokwamia. Bwana asifiwe sana. Ya, hiyo ni sawa. Kuna swali lingine, je, ni halali kumpa mke talaka ikiwa yeye anang'ang'ania? Je, ni halali kumpa mke talaka ikiwa yeye anang'ang'ania? Bwana asifiwe. Jamani, ehe. Ni halali kumpa mke talaka ikiwa yeye anang'ang'ania? Kila siku anang'ang'ania, nipe talaka. Mimi sitaki. Ukamwambia mke wangu, talaka za nini? Ah, mambo ya talaka yanatoka hamna. Kesho tena talaka, wiki ijayo tena talaka. Je, ni halali kumpa mke talaka? Ehe. Watu wawili au watatu. Corneli.
Asifiwe sana. Sio halali kwa sababu imeandikwa, sijui ni kitabu gani, lakini anasema kwa habari ya zinaa ndio utamwacha na kumpa talaka, lakini kama hujamfumania kwa mfano au hujamkuta hauwezi kumpa talaka.
Okay, asante. Ya, si halali anasema kwa sababu tu ni zinaa ndio inaweza umemfumania, ndio unaweza ukasema tuachane, lakini nje ya hapo hapana. Kulikuwa na kidole sio ni hapa au ni Jose pale? Jose? Ndio hilo, okay. Na hapa kuna jibu lingine. Okay.
Yaani ni si halali, japokuwa swali lijazungumza kwamba maana mke wa ndoa, maana sasa kuna ndoa na mke tu umechukua, lakini kama ni ndoa ya Kikristo kuachana haikubaliki, hakubaliki kupeana talaka kwa sababu Mungu anachukia watu kuachana.
Ya, asante. Ya, kwa sababu ya swali jinsi lilivyo, kama ni halali ama si halali, si halali. Katika ndoa za Kikristo hakuna kuachana. Kitu pekee ambacho chaweza kuwatenganisha huwa ni kifo. Kifo kinaweza ikawatenganisha, lakini pia ametaja jambo lingine juu ya swala la zinaa. Yesu alizungumzia hiyo kwa sababu ya uasherati, labda kwa sababu ya uasherati na mambo mengine. Alipozungumzia Yesu Kristo jambo hilo, alisema Mungu ameumba mume mmoja na mke mmoja, toka mwanzo ilikuwa hivyo. Lakini haya mengine tangu mwanzo haikuwa hivyo, hakuna mambo ya kuachana. Kwa hiyo kuachana, ndio maana hatutaki sana watu wachague ili mradi. Tunataka uwe na umakini. Na ndio maana kama wachungaji, mimi ningekuwa na wachagulia wachumba, huku kanisani kuna vijana wengi ambao hawajaoa. Na kuna mabinti wengi, hata juzi nimewasimamisha mabinti zaidi ya 25 wako hapa hawajaolewa. Sasa ningekuwa nawachagulia ningekwambia wewe fulani, kwa nini hujaoa? Si umuoe huyu dada na wewe nani, si uone na huyu tu. Mambo yaisha hapa ndoa. Mwaka huu mwezi wa 10 tunafunga ndoa 15. Bwana asifiwe sana. Oh, nini tu. Lakini sasa shida ni kwamba nikikuchagulia, changamoto zikienda kutokea kule ndani, utasema huyu mwanamke nilipewa na mchungaji. Unamwambia kama sio mchungaji wewe, yaani nisingekuoa au nisingeolewa na wewe au nani. Siku vimepamba moto, mnakuja ofisini. Mkija ofisini mmekaribishwa pale, mmeketi, karibuni, mna shida gani? Unasema mchungaji, yule mwanamke uliyenipa. Yule mwanamke uliyenipa. Yaani na siku ile nimefikiria sana, ulinipa Joyce. Kwenye mawazo yangu mimi nilikuwa nawaza juu ya Angela. Lakini sasa nikaona tu umenipa Joyce. Ananisumbua. Huyu hapa. Nimemrudisha. Bwana asifiwe sana. Lakini tunakungoja umtafute mwenyewe, umlete mwenyewe, si tutamuuliza kama ni kweli. Tukishamuuliza kama ni kweli, tukaandikisha vitu fulani, sasa huku kwenye maisha sasa akikusumbua, lakini si ni wewe ulimleta bwana? Hivi ulimtoaga wapi? Maana unajua tu ulikomtoa tukukuuliza ni hivi ulimtoa wapi? Ni wewe ulimleta mwenyewe. Kwa hiyo kwa swali lilivyo si halali. Si halali kumpa talaka, sio nani ya Kikristo. Hapana. Nje ya Kikristo ndio kuna mambo ya talaka, lakini talaka sio ya Kikristo, ingawa serikalini na mambo mengine kama vitu vimepamba moto, mnaweza mkapata ushauri wa ziada. Kama vimefika mahakamani na hivi na mambo mengine, mahakama zitashauri, zaweza kuruhusu mkaachana na vitu kama, lakini Kikristo kama Kikristo si halali.
Swali la pili, je, utajuaje kuwa huyu ndiye mke halali uliyepangiwa na Mungu tangu kipindi cha uchumba? Yaani tangu utajuaje kwamba huyu ndiye mke halali uliyepangiwa na Mungu toka wakati wa uchumba? Utajuaje? Bwana asifiwe sana. Ehe. Elisha anasema rahisi. Rahisi kweli eh? Ehe, mwingine wa kwanza huyu, wa pili. Eh? Wengine hawajajua au hawajaoa. Haya, karibu Elisha.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni rahisi kujua kama huyu mtu ni Mungu amekupa au sio. Biblia inasema kwamba amani ya Kristo iamue ndani yenu katika mambo yote, ikiwa ni pamoja na hilo la kuoa. Kwa hiyo ukiona umeanzisha mahusiano na mtu alafu una amani moyoni na jambo hilo umeliombea, ujue huyo ni sahihi. Lakini ukiona kwamba hauna amani, na pia jambo lingine pia, wakati unaendelea na mahusiano, kuna matukio yatakayotokea ambayo Mungu atakuonyesha vitu fulani. Kuna matukio yatakayo yanatokea, utaanza kukosa amani, utajua huyu hapana, amekwisha. Kwa hiyo amani ya Mungu ndani yako, amani ya Kristo itaweka hilo jambo nani kwenye mstari mzuri.
Okay, asante. Bwana asifiwe sana. Amani ya Kristo itaamua hilo. Ni jambo jema ameliongea. Lakini jambo la pili ambalo nitaka niseme, mara nyingi inategemea na vigezo ulivyoweka. Vigezo gani umeweka ili kumpata mchumba ambaye anakufaa? Katika vile vigezo nilieleza juzi nilipokuwa natangaza uchumba hapa, usiweke vigezo ambavyo ni complicated, ambavyo yani mavitu magumu ya ajabu ajabu. Niliwapa mfano juzi kwamba kuna ndugu mmoja namfahamu hajaoa, umri umepita, miaka inakwenda, na sasa alipata mchumba, na mimi nikawa najua tena, alikuwa ananiambiaga kabla Disemba nitafunga harusi, mchungaji naomba utanichangia. Nikasema hamna shida, ni rafiki yangu namfahamu. Na baadaye uchumba unaenda kwenye kuvurugika. Kwa hiyo tulikuwa na mama tukamuuliza kwamba ni kwa nini unasema uchumba unavurugika. Akasema hapana, kuna kigezo nilichoweka, kile kigezo ninakiona kwamba ni tofauti. Tukasema okay, ni kigezo gani ambacho umeweka? Sasa nilikuwa nimeweka kwamba mchumba nitakayempata ambaye Bwana atanipa na nitakayemuoa asiwe na baba au mama. Baba au mama wawe wamefariki. Hebu niambie. Sasa mavitu gani? Ndio maana juzi nikasema yani ni kama mchawi. We baada ya kusema awe na baba na mama au wawepo nini washerekee harusi ya mtoto wao, eti wawe wamefariki. Sasa we ni raha ipi unapata kuoa mtu ambaye hana baba wala hana mama? Ni sawa wapo, kwa sababu maisha yanakwenda vile, wengine wamefiwa. Lakini mimi sisemi uweke kigezo cha namna hiyo kwamba naomba nipate mchumba. Mungu, mchumba utakayenipa naomba asiwe na baba au mama. Baba au mama wawe wamefariki. Hebu niambie, hata kama wewe ni mzazi una watoto alafu hawajaolewa au hawajaoa, wachumba wanakuombea hivyo. Ni wachumba gani hao? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usiweke vitu ambavyo complicated. Moja ya vitu ambavyo ni muhimu sana na wengi hawaviweki, upate mtu anayempenda Mungu. Yaani sura, niliwaambia hii sura zinatengenezwa hizi, ukienda kama nywele zake ziko hivi, ana vile wanaita vinini zile nywele za nani? Vididi vile nini na nini, nawe hupendi vile, unapenda labda asiwe na nywele, si unamwambia saluni wanazikata, anakuwa hana nywele tayari umepata. Hii sura zinatengenezwa, ana hivyo vididi nini, na unapenda mwanamke mwenye rasta, unanunua rasta, unaambia wasusi washone kutoka kwenye vile vididi, washone rasta ziende kule. Hizi zinatengenezwa tu. Ni sura ikoje, wana sugua, wanapaka na zile nani makeup na vitu kama. Sura zinabadilishwa, lakini uwe na vigezo vizuri, ampende Mungu, vitu kama hivyo na nini ya ukikutana na mtu namna hiyo, anampenda Mungu, anamjali, anajali kazi ya Mungu, unaona. Alafu ni mtu ambaye kama hivyo, amani ya Kristo inatawala ndani yako, na kila ukikaa ukisema huyu hakika anafaa kwenye maisha, ile amani inatawala, basi inaweza ikawa ni kigezo kizuri zaidi. Ya usiweke vitu ambavyo vyaweza kukuzuia. Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye anampenda Mungu, anajali kazi ya Mungu na pia anakupenda wewe, halafu amani ya Kristo inatawala, basi utajua kwamba huyo mtu Mungu amekupa. Karatasi mbili kwa ajili ya maswali mawili yaliyoko hapa. La kwanza, mwanaume kwenye nyumba yake anaishi na watu wenye imani tofauti kama ndugu. Je, hiyo ni tatizo kwenye imani yake yeye kama kiongozi wa familia? Okay, mwanaume unaishi katika nyumba, halafu nyumba ina watu ambao wana imani tofauti. Ndio, hapa kuna Wapentekoste wameokoka, hapa kuna Wakatoliki, halafu hapa kuna Waislamu, lakini mnaishi nyumba moja na wewe ni kiongozi wa familia. Ehe, wewe umeokoka, mama bado ni Muislamu na watu wengine. Je, ni tatizo kwako kama kiongozi wa familia? Mtu mmoja tu. Mwalimu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama kiongozi wa familia, hiyo sio tatizo. Na muda mwingine tunaweza tukasema wale ni wateja wako, sasa Mungu amekupa, wafanye watoe kule walipo, wawe huko kwako ulipo wewe. Amina.
Asante. Bwana asifiwe sana. Ya, hilo ni jibu ambalo ni zuri kwa swali hilo. Si tatizo. Si tatizo. Kwa sababu wakati mwingine katika familia we mwenyewe ndio umekuwa tatizo. Kwa hiyo huwezi kujiita tena tatizo kama kiongozi wa familia. Aha, utasema kwa nini? Ndio, labda nyumba nzima ni Waislamu. Nyumba nzima. Halafu wewe ukaokoka. Sasa ukiokoka wewe, wenzako imani ni tofauti. Halafu kwa bahati mbaya ama nzuri, wewe bado unatakiwa kuwa msimamizi wa ile familia. Sasa je, kama unatakiwa kuwa msimamizi wa familia, utasema sasa kwa sababu nimeokoka hii familia ni tatizo kwangu? Ah, wewe ndio umekuwa, si umekuwa tatizo wewe kwa kuondoka kwenye mambo ya imani. Kwa hiyo sasa geuza hilo tatizo. Wewe sasa wale wafanye kwamba wamjue Yesu Kristo kwamba ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Yaani kupitia wewe sasa kama kiongozi wa familia na mambo mengine. Yaani wakati mwingine unawaita, wanaketi pale, unaambia sasa jamani sikilizeni, najua sasa hivi sikukuu imekwisha, tunaondoka hapa. Tunapoondoka mhakikishe mnakumbukana kwa salamu, kwa message na kupigiana simu. Na pia nani hii, tafuta ule mtaji ambao mdogo wako amekuomba, uhakikishe unamsaidia ule mtaji na mambo mengine. Na nani hii pia hakikisha kwamba yule mtoto wa shangazi yako ambaye unakaa naye anaenda shule. Ada 20,000 ya serikali ama 30 isikushinde kumsaidia. Sawa? Mimi kama kiongozi wa familia ninasema hivyo. Zaidi ya yote, mnapoondoka hapa, nataka wote mfahamu Yesu Kristo ni Bwana na kwamba anaokoa. Ndugu zangu kule mliko, nitafurahi sana nitakaposikia kwamba mmeokoka. Bwana asifiwe sana. Sio tatizo. Mimi kwa mfano, mimi nimeokoka. Mimi natoka kwenye familia ya Kiislamu. Si mama yangu ni Muislamu mpaka sasa hivi. Babangu alishafariki. Wadogo zangu wote ni Waislamu. Unaona? Na mimi ni mtoto wa kwanza wa kiume. Na kwenye familia yetu wengi ni wanawake na mama, baba alishafariki na mama. Kwa hiyo mimi naangaliwa kama kiongozi wa familia kwa sababu moja ama nyingine. Lakini wao kuwa Waislamu halijawa tatizo kwangu. Bwana asifiwe sana. Halijawa tatizo kwangu. Bado kweli ninawaeleza juu ya kweli. Hata hivyo hawajaamini, lakini kweli ninawaeleza juu ya kweli na kwamba Mungu yeye ni Bwana na mambo mengine, na kwamba mimi ni mchungaji wanajua, na mke wangu ni mchungaji wanajua, na tunafanya kazi wanajua. Halijawa tatizo. Wakiwa na shida za kawaida katika mambo ya maisha, tunachoweza kuwasaidia tunawasaidia. Kisichowezekana tunawashauri. Lakini zaidi ya yote tunawakumbuka katika maombi tukiwaombea, kwa sababu sisi ni viongozi wa familia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo si tatizo kuwa na watu tofauti, si tatizo. Wewe unatakiwa uwe mfano kwao na vitu kama hivyo katika familia yao. Okay, karatasi ya mwisho, maswali mawili. La kwanza, je, kuna utaratibu gani unafuatwa ili mtu asikosee kuoa? Au vitu gani ambavyo vitanifanya nigundue kuwa mwanamke huyu hanifai? Okay. Kuna utaratibu gani ambao ni wa kufuata ili mtu asikosee kuoa? Au ni vitu gani ambavyo ni vitu gani ambavyo nataka kuvigundua kwa mwanamke kuona kwamba ni mwanamke asiyenifaa? Okay, ili mtu asikosee. Okay, nitaka nijibu moja kwa moja. Sasa karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Kama umekuwa makini, lile swali lililoulizwa sasa ile limekuwa kama linajibu hilo jambo kwamba kwanza ili usikosee, mtangulize Mungu kwenye hilo jambo unalotaka kufanya. Kwamba kumwomba Mungu kwamba akupe mwanamke mwema kulingana na maandiko matakatifu. Na kile kigezo ambacho baba alisema, uweke sasa kile kigezo unachotaka, kisio sasa kigumu gumu kama cha huyu jamaa alichoweka. Alafu subiri sasa amani ya Kristo iamue kwenye hilo jambo.
Yeah.
Ndio hivyo tu.
Asante. Amesema muombe Mungu kama jambo la kwanza, lakini jambo la pili ni hilo sasa kwamba baada ya kumwomba Mungu weka hivyo vigezo ambavyo unataka, lakini visiwe vigumu ambavyo vya kusumbua. Mpe hapo Samueli.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijapishana sana na Baba Sara, amemaliza ndio jibu sahihi. Nataka niongeze tu hapo kwamba lakini pia na sisi au muhusika lazima ajitahidi kuwa mume bora. Yaani yeye anamtafuta mke bora, lakini yeye aanze kuwa mume bora kwa kukaa na Mungu vizuri, kwa sababu tukisema tu kuomba alafu na kuweka vigezo, alafu mwingine anaomba anaweka na hivyo vigezo, lakini maisha yake anakoshinda ni kwenye baa, ni kwa watu wabaya na nini. Anakaa na watu wadada wasiojielewa, mwisho wa siku ataona kule kule, kwa sababu maisha yake yote hayako kwa Mungu, ingawaje ameomba vitu vya Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo sio rahisi apate vile ambavyo ameviomba. Kwa hiyo kwanza aanze yeye kukaa na Mungu, aombe kwa kuweka hivyo vigezo ambavyo Baba Sara ameweka.
Asante sana. Ya, ndivyo ilivyo. Peleka maiki pale nyuma. Ndivyo ilivyo kwamba kama alivyosema, pamoja na haya ambayo amesema, lakini pia we unapoomba mke mwema lazima mwenyewe pia jitoe na ufahamu kwamba nitakuwa mume mwema. Ni kitu ambacho ni chema. Sio wewe unakaa na watu, mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Unakusanyika na watu wa ajabu ajabu na watu wa ajabu ajabu na mambo mengine, alafu unategemea kupata mke mwema. Wakati mwingine utajikuta kule kule kwenye mazungumzo mabaya umezoa mtu kule, alafu uje umlaumu Mungu, lakini wewe mwenyewe. Kwa hiyo mwenyewe pia jiwekee mazingira ya kuwa mume mwema. Okay? Asante, karibu.
Amina. Mimi nizungumze kitu ambacho kimeshazungumzwa kwa habari ya mwanamke anayempenda Mungu. Uzuri wa mwanamke anayempenda Mungu, anapenda sheria ya Mungu, ataishi kama neno la Mungu linavyosema. Kwa maana hiyo atakuwa mwaminifu kwako, atakaa na kutii sauti ya mume wake, kwa sababu anaitii sheria ya Mungu. Kwa kuwa neno la Mungu linamuongoza, basi atalitazama na ataishi kulingana na neno na mume wake, na hao watakuwa na ndoa nzuri yenye amani. Na ndio maana kigezo kikubwa awe anampenda Mungu. Ukiangalia sura, ukiangalia nini, hiyo utapotea. Lakini tafuta anayemjua Mungu, anayempenda Mungu, atakuwa mama bora sana, atakayekuwa mlezi mzuri wa watoto wako na atakayekusaidia katika mambo mengi. Asante.
Amen. Bwana asifiwe sana. Asante sana. Hiki ni kigezo muhimu sana ambacho watu wengi huwa wanakiacha. Pamoja na kuomba ni kitu kizuri, lakini tafuta mtu anayempenda Mungu. Watu wanaompenda Mungu watafanya vitu vingi ambavyo ni vizuri, na itakuwa Mungu amekupa mtu kweli kweli, kwa sababu anampenda Mungu na mambo tukizungumza hicho kwa muda mrefu. Kwa hiyo katika hili swali kwa upande wa pili lilikuwa linasema nitagunduaje kwamba huyu mwanamke hanifai? Ikiwa yuko kinyume, kwa mfano mwanamke ambaye hampendi Mungu, yuko kinyume na Mungu, hakufai. Hakufai, hakufai kabisa. Yaani hakufai kabisa. Kuna mahali ambapo mtafika mtakwama. Kumpenda Mungu ni kitu ambacho ni cha muhimu sana sana, na kumjali Mungu. Sasa kwenye swali la pili na la mwisho katika jioni ya leo, je, mwanamke kuomba kitu ambacho kiko juu ya uwezo wangu ni dalili za kutomfaa mwanaume? Mwanamke kuomba kitu kilicho juu ya uwezo wako, je, ni dalili kwamba huyo mwanamke hakufai? Sasa hili swali sasa alikufafanua kama hii hoja iko katika mambo ya uchumba bado ama iko kwenye ndoa ndani. Sasa ingekuwa kwenye uchumba ina jinsi yake ya kuweka kwenye uchumba. Ingekuwa kwenye ndoa ina jinsi yake ya kuweka kwenye ndoa. Bwana asifiwe sana. Sasa tuiweke kwa ujumla wake. Okay, unaye mwanamke tufanye ni mchumba, au unaye mwanamke tufanye yuko ndani ya nyumba, anaomba vitu vilivyo juu ya uwezo wako. Je, inatosha kuwa dalili kwamba huyu mwanamke hanifai?
Inatosha kwa dalili hiyo? Bwana asifiwe sana. Hapo wote mna majibu eh? Hapo wote mna majibu. Okay. Sawa, karibu. Mpe huyu afu mpe yule, mpe yule, tumalize hapo.
Amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi kwamba hiyo haikuonyesha kwamba hakufai. Kwa sababu kwa mfano sisi tulioko ndani ya ndoa, mama anakuomba kitu kikubwa, si unamwambia tu utapata. Kwa hiyo hilo linamuondolea kwamba hafai, kwamba ni mke. Unaambia mna shida mke wangu, hilo nitalishughulikia, utapata. Lakini unakuwa umemjibu na yeye anajua atapata, anasubiri kwamba atapata na mambo yanaenda. Alafu mambo yanaishaisha huko mbele mbele.
Asante, peleka mic pale.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli kama ni ndani ya ndoa haitoshi kwa sababu kuu kwamba hakufai. Na badala yake unamjibu kwa imani kama alivyosema Baba Sara. Lakini kwa mimi ningeenda mbele zaidi kwamba ni kweli ana uwezo wangu wa uruhusu, na bila shaka anafahamu kwa sababu ni mke wangu, kwa hiyo anajua hali ya uchumi. Kwa hiyo kwanza naweza nikamshirikisha yeye njia ya kwanza kwamba tunafikiaje sasa haya mafanikio. Lakini hekima nyingine unaweza ukapambana we kama mwanaume kwa ajili ya kumfurahisha mke wako. Unajua mke anapofurahi we mwanaume pia unajisikia vizuri.
Yeah.
Na hata kama huwezi, tunafahamu kwamba wanaume pia na sisi ni binadamu, kuna mambo mengine hatuwezi kabisa. Lakini tunaye Mungu ambaye ni mume wetu pia. Tunaweza tukapiga magoti tukamwambia Mungu, nahitaji hili jambo kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mke wangu. Mungu atafungua mlango na atakuwezesha na utafurahisha familia yako kwa namna hiyo. Lakini isitoshe kwamba iwe sababu ya kumwacha mke wako.
Okay, asante. Ya, haitoshi kwa sababu ya kumwacha. Asante pale, peleka maiki. Ehe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilivyoelewa huyo mtu alivyouliza swali ni kama vile wako kwenye mahusiano hivi, kwamba sasa anamwangalia kwamba ameombwa kitu, sasa anaangalia huyu mwanamke ameniomba kitu fulani, sasa ni kitu ambacho kiko juu ya uwezo wangu na anajua kabisa sita. Kwa hiyo kama vile ana kwenye target. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama swali lilivyouliza. Sasa mimi najibu kwamba kwa sababu ameweka kwenye target, ameomba 500,000, mwanaume hana 500,000, atamwambia kwa sasa hivi sina hiyo hela. Reaction atakayoonyesha huyo mwanamke, kwa sababu swali hili lilikuwa kwenye kama vile uchumba, sawa? Reaction itakayotokea itaonyesha kabisa huyu hautaendana naye, kwa sababu ameomba kitu hauna, umemwambia sina, alafu amepanic. Fine.
Okay, sawa. Asante, peleka pale chini tumalizie. Ya sasa yeye amepeleka kwenye jambo la kiuchumba zaidi. La kiuchumba zaidi kwamba ukitoa. Sasa wale wengine walijibu kwa katika hali ambayo ni ya ndoa zaidi. Kwa hiyo katika uchumba amepeleka hivyo kwamba ndio unahitaji 500,000, mimi sina 500,000. Sasa ukimjibu sasa, una 500,000, mwanaume gani wewe? Mimi nitakaje na wewe? Mimi naona kama hutanifaa wewe. Mimi naona utafute mtu mwingine tu. Amepaniki. Hey, yani wewe hutaki kunihudumia, hutaki hivi. 500,000 tu ndio unapiga kelele, ndio unafanya nini? Anajua aha. Kwa hiyo yeye amepeleka upande wa uchumba zaidi kulingana na swali lilivyo kwa upande wake. Sawa, tupate jibu la jumla pale.
Amina. Bwana asifiwe. Wamejibu vizuri sana na nafikiri ningejibu kama wao walivyojibu katika pande zote mbili. Mungu awabariki sana kwa kusema vizuri. Lakini bado nirudi katika kipengele fulani ambacho tulianza nacho mwanzo. Wakati mwingine kukufahamu vizuri ni muhimu, kwa sababu hiyo italeta amani. Akijua unayo atasema, akijua huna anaweza sikwambia anataka hayo mahitaji makubwa. Pengine anaweza akakupa tu kwamba ni wazo ambalo baadaye pengine tuweze kulifikia. Lakini sidhani kama mwanamke anayejua kipato cha mume wake alafu au kipato cha mume wake au mchumba wake, alafu akataka kitu kikubwa zaidi ya kile alicho nacho. Hapana, sidhani. Na ndio maana ni vizuri kumwambia tu mtu ukweli, akujue uhalisia. Nafikiri hiyo itakuwa na amani. Lakini kama ni yule mwanaume au ni baba anaficha pesa, mama hajui kwamba huyu anapata mshahara shilingi ngapi, hajui ana kiasi gani, wapo tarajia hayo. Atakwambia kila siku na atakupangia mahitaji mengi kwa sababu hajui kwamba unayo au hauna. Kwa hiyo yeye atajaribisha ili aweze kupata, na anaweza akakusumbua sana au kikaleta karaha katika nyumba kwa sababu hajui Kwa maana anaona pengine wakati wote unaficha, atazani pengine nazo ninaweza nikazitaka na akanipatia. Asante.
Amen. Bwana asifiwe sana. Hebu sasa tujipigie makofi kwa majibu haya ya jumla. Asante sana kwa jibu hilo. Pia la mwisho ni jibu ambalo ni zuri. Kitu ambacho ni cha muhimu sana ni kwamba pande zote majibu yote yamekuwa ni mazuri. Kwenye uchumba, kwenye hivi, kwenye nyumba, majibu yamekuwa ni mazuri. Ya unafahamu katika mambo ya ndoa anaweza mtu akaomba kitu au akasema chochote. Watu wamesema vema. Kuna majibu ya kutiana moyo, kuna majibu ya kushauriana. Tena wakati mwingine Samueli amesema jibu la kipekee pale kwamba wakati mwingine unamshirikisha kwa sababu anajua kazi yako na mshahara wako kwa mwezi ni shilingi 220,000, na amesema mume wangu, unaonaje kwamba tungenunua gari au ungenunulia gari? Gari ni milioni 17 au milioni 25. Wakati mwingine unamshirikisha, si anajua. Naambia ni kweli, wazo ni zuri, alafu ingependeza kweli mama huyu unatoka hivi unaingia kwenye gari, maisha ingependeza sana. Lakini sasa mshahara shilingi 220,000, tunalifikiaje hilo? Huwezi jua. Huwezi ukashirikisha ukashangaa na yeye na mawazo, mkachangia mawazo mara mkalifikia lile. Lakini kitu ambacho ni cha msingi ni kwamba hauwezi kuomba vitu vikubwa wakati anajua vile ambavyo uko. Hapana. Inawezekana akatoa kama ushauri au akaongea au mkaongea, Mungu yupo, tuendelee kumwomba Mungu, mwaka ujao pia tulime, tukivuna, tukiuza na mambo mengine, mkapeana ushauri, tunaweza tukafikia hili ama lile. Hicho ni kitu ambacho lazima kukiangalia. Na wakati mwingine unapojibu maswali katika ndoa ama katika nyumba, uwe mwangalifu sana na maswali, aina ya swali jinsi limekuja na jinsi ya kujibu, kwa sababu kuna vitu vya kibinafsi anataka yeye. Hivi unafahamu hizi nywele kuna nyingine zinatengenezwa mpaka kwa milioni 1. Nywele tu. Kuna wigi fulani linauzwa 700,000, sio 700,000 wigi. Bado wale watu wa saluni walifanya fanya hivi, walipakia na mafuta fulani na nini, milioni. Wigi kabisa la kichwani tu. Wigi tu la kichwani milioni. Na wewe ukipata milioni unaweza kwenda kununua lori ya matofali ya kuchoma 450,000. Bwana asifiwe sana. Ila mwenzako anawaza nywele hizo. Sasa hiyo ni jambo binafsi, kwa hiyo lazima uweze kufikiri. Alafu kuna maombi yale ya jumla ambayo yanahusisha familia, kwamba mume wangu tumelipa sana kodi, hivi hatuwezi kuweka mkakati binafsi hata mwaka ujao tukaanza hata kujenga nyumba yetu wenyewe? Unaona, ni hitaji ni kubwa kwako, lakini linaleta ujumla wa kifamilia. Kwa hiyo aina ya majibu lazima uwe mwangalifu nayo. Unaona, lazima uwe mwangalifu nayo kwamba ni la jinsi gani. Na wakati mwingine aina majibu usijibu kwa mkato tu. Anataka nguo mpya ya sikukuu, akwambia safari hii lazima nivae gauni la shilingi 550,000. Kuna magauni yametoka ya 550,000, hii sikukuu lazima nilivae. Usimwambie wewe ni mjinga sana, kumbe wewe kumbe huna akili. Yaani uvae gauni la 500,000 peke yako, alafu watoto hawajavaa na mimi sijavaa na mimi. Yaani ina maana tutavaa milioni 3 kuvaa tu. Hii mwanamke wewe nilifikiri una akili, kumbe hamna kitu. Sasa hiyo nyumba hapo huo moto wake kuuzima ni kazi. Bwana asifiwe sana. Tafuta hekima. Unaweza kumwambia ni kweli ni vizuri, lakini pia kuna watoto hao mwaka jana hatukuwanunulia nguo. Alafu unajua Christmas ikifanyika, ikimalizika tu ni ada za shule. January inaingia ada za shule. Kwa hiyo tunahitaji kidogo kubana matumizi. Unaonaje? Ni mnashauriana. Bwana asifiwe sana. Hekima inahitajika sana katika majibu kulingana na jambo ambalo lipo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu abariki sana. Nimefurahi kuwa na ninyi katika jioni ya leo. Tumechelewa kutoka leo, lakini kesho hatutachelewa. Kitu ambacho nataka kesho kufanya, nataka tuwe na masaa mawili. Kwa hiyo mkijitahidi kuwahi kwangu itanisaidia. Saa la kwanza nitazungumza mambo ya masomo na mambo mengine ya Biblia kama semina yetu ilivyo. Saa la pili tutalitumia kujibu maswali. Bwana asifiwe sana. Maswali huwa ni muhimu sana. Kwa hiyo masaa mawili. Sasa lazima tujitahidi tuweze kuwahi na mambo mengine, na tuanze kwa wakati, tumalize kwa wakati. Leo tumechelewa kutoka. Sema amen. Lakini nimefurahi kuwaona.
Pamoja na kwamba mwitikio bado, mwakaribishe wengine, mwitikio bado, lakini nimefurahi kuwaona na maswali yenu ni mazuri kabisa, yanasaidia kuona vile ambavyo twaweza kufikiri, twaweza pia kuhitaji kama wanaume na mambo mengine kama hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Zaidi ya yote Mungu abariki sana. Hebu tusimame. Wakati tukiwa tumesimama, nataka kumleta mama mchungaji ambaye pia ni mchungaji wa kanisa, amekuwa pamoja nasi, pamoja kwamba semina ya wanaume imekuwa ni baraka. Aweze kusema neno moja au mawili kwa ajili ya wanaume katikati ya kanisa, halafu atuongoze katika maombi mafupi kabla hatujaondoka kwa pamoja. Baada ya hapo atarudisha mic kwa kiongozi wa wanaume kama nalo tangazo, kisha tuweze kuondoka.
Amina. Bwana asifiwe. Basi kwa sababu ya muda wetu umekwenda, ninajua tuna mambo mengi na kila mtu ana jambo ambalo anamtaka Mungu kwalo kama mwanaume na kama baba wa familia. Lakini nataka utafute mtu mmoja mshike mkono, alafu nataka twende tukaombe. Tafuta mtu mmoja tu. Inawezekana ameoa, basi mwambie Bwana msaidie katika ndoa yake. Inawezekana hajaoa, basi mwambie Bwana Yesu msaidie kupata mtu aliye sahihi. Mpe kuelewa, mpe kufahamu. Mungu sema naye. Najua kuna jinsi Roho Mtakatifu atakuongoza katika maombi ya kumwombea ndugu yako huyo. Hebu sasa hivi nataka kila mmoja ainue kinywa chake, atamke kitu mbele za Mungu. Hebu tuende mbele za Mungu tupate kuomba. Tuombe. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana kwa ajili ya ndugu yako. Muombe, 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 usinyamaze. Omba kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajua maisha yake. Hebu muombe, muombe. Muombe neema ya Mungu itakayomsaidia katika familia. Muombe ya kufahamu, muombe hekima katika kuiongoza familia yake. Muombe Mungu ampe utulivu, aondoe hasira, aondoe majibu mabaya kwa mwenzi wake. Hebu muombe kadiri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. E Bwana, ninakutukuza, ninakubariki kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya sana wakati, asante kwa sababu ya mafundisho mazuri ambayo tumepata tena siku ya leo. Asante kwa sababu Mungu wetu tumejifunza mambo mengi mazuri, hasa katika kipindi kile cha maswali na majibu. Roho Mtakatifu umekuwa mwaminifu kwetu ukitusaidia katika uelewa na ufahamu, katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana kwa ajili ya ndugu zetu hawa, ninaweka mikononi mwako kila mmoja aliyehudhuria siku ya leo tena. E Bwana, tazama wapo wengine ambao wanazo ndoa, wana nyumba. Bwana Yesu, asante kwa sababu utawasaidia kuwa viongozi wazuri na vielelezo katika familia zao, katika jina la Yesu Kristo, wakiwapenda wake zao na kuwasaidia katika mambo mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante pia kwa sababu utawafanya kuwa baba zuri ambao watakuwa na watoto wazuri wanaokupenda katika jina la Yesu Kristo, ukiondoa upendeleo katika familia zao katika jina la Yesu Kristo, ukiwapa upendo wa kweli katika familia, kuwapenda watoto na kuwachukulia katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu utaleta kuambatana katika familia zao katika jina la Yesu Kristo. Wape kunia mamoja, wape kufanya pamoja, wape kushirikiana pamoja katika malezi ya watoto katika jina la Yesu Kristo. Asante pia kwa ajili ya wale ambao kwa namna moja ama nyingine bado hawajafikia ndoa, lakini Mungu unawafahamu vizuri, na kusite na e Bwana ukawasaidie, wafanye wapate kuelewa watu sahihi ambao Mungu umewaweka karibu nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kushukuru Bwana kwa sababu hatakuwa miongoni mwa wale waliokosea, lakini Bwana watakuwa miongoni mwa wale waliofanya vyema katika kuwapata watu walio sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na zaidi sana e Mungu, wafanye wapate kukutumikia katika siku hizi pia. Na kushukuru Mungu wetu mwema kwa maana utakuwa pamoja na watoto wako hawa ukiwasaidia na kuwawezesha katika mambo mbalimbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu watakuwa wanaume wenye nguvu, walio wajasiri, wenye kuifanya kazi yako, wenye kupendeza katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo, ambao watakuwa walinzi wazuri wa familia zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uhimidiwe Mungu wetu mwema kwa sababu ya kazi yako. Naweka mikononi mwako kama walivyo katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru. Amen. Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi